Za Bongo.
Yeah.
Stamina inakuwaje?
Kama kawa brother, shwari kabisa.
Shwari. Bwana, tumeona Jumapili amefanya tukio moja la tuseme sio tukio la vipi la kikubwa.
Yeah, Jumapili. Laki kubwa, laki kubwa. Yeah.
Hongera sana mzee.
Shukran sana brother.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kufikia maamuzi haya?
Kuna fact mbili kama sio tatu.
Mm.
Ya kwanza ni niseme naona umefika muda. Kwangu mimi naona kama umefika muda mwafaka wa kufanya kitu hicho.
Mm.
Nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi, siwezi kuzeeka bila mtoto, bila mke, bila nini, bila familia, bila hivyo. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba muda umefika, na tena nimechelewa. Ilitakiwa iwe muda tu. Sema tu nadhani katika kutafuta na kuhakikisha kama unapata mtu sahihi pia, nadhani ndio hivyo ilosaidia. Kingine ni inspiration. Mimi naishi na watu wa kuni-inspire katika hivi vitu. Kwa mfano brother yangu mimi anaitwa Remi, ni moja kati ya brother ambao kila siku wananihimiza, dogo, ujana upo tu, lakini hebu jaribu kusettle vitu viende kwenye mfumo unaotakiwa. Na mwingine ni Roma. Roma ni amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wananiinspire sana, yeye na mama Ivan, sababu ni watu wangu wa karibu, naona maisha yao, ugomvi, kwenye kucheka, kwenye nini, naona vitu vyao. Kwa changamoto za ndoa pia naziona, na yeye ndo mtu ananiambia mwanangu hivi, yani hakikisha, yani hata kama ndo kuna vya uchochoroni, lakini mama awe pale nyumbani atulie fresh. Kwa hiyo na mimi nimeamua kufanya uamuzi ambao nimeufanyia kazi, sikukurupuka tu. Na hata mwanamke wangu huyu sio kwamba eti nimekutana naye labda jana au juzi au wiki iliyopita eti ndo nimeamua kuwa naye huyo, no. Tumeshapitia vitu vingi sana, misukosuko mingi sana tumepitia. Ananijua mimi vizuri nadhani kuliko mtu yoyote, na mimi namjua yeye vizuri. Yaani ni kwanza ni mtu ambaye kanivumilia sana mpaka leo hii. Kazi zetu si za sanaa unazijua.
Yeah.
Maisha yetu si ni usiku, mara si tumesafiri tumeenda wapi. Lakini kila kitu hata nikosee vipi, anakuwa yuko nyuma yangu kwenye kila kitu. Kwa hiyo nimeona anafaa, ndio maana nikaamua kumvisha yeye pete na akiwa mtu sahihi kabisa na kuelekea ndoa.
Okay. Nimefurahi ulivyosema kwamba Roma ni moja kati ya watu ambao wamekuinspire kwa sababu niliongea naye na akasema kwamba kweli yeye ndo alikuhimiza sana kufanya tukio hilo, lakini akasema kwamba usiishie hapo tu kwenye kumvisha pete bali uendelee mpaka kwenye ndoa.
Yeah. Yeah.
Mipango ya ndoa ikoje?
Mipango ya ndoa iko sawa. Tumeshapata mwezi wa ndoa ambao ni mwezi wa 4.
Mm.
Tujapata tarehe kwa sababu ndo kwanza tunataka tukae kikao cha kwanza cha kamati.
Mm.
Kwa hiyo tukishakaa kikao cha kwanza cha kamati ndo tutapata tarehe specific, lakini ndoa ni mwezi wa 4. Kwa sababu process zote tayari zishaanza.
Okay.
Kwa hiyo ndoa ni mwezi wa 4, tarehe ndo bado sijajua specifically mpaka tutakapokaa kikao cha kwanza.
Okay. Na ndoa tunafanyia wapi? Tutarudi Morogoro au Morogoro?
Ndoa tunafanyia Morogoro.
Sasa huoni kama hapa da una washikaji wengi sana?
Kwa sababu sana, lakini mshikaji wa kweli ni sawa sana leo ningekufa maiti napelekwa Morogoro, maana ilibidi asindikize maiti tu. Kwa love hiyo inabidi ionyeshwe popote pale. Kwa washikaji wa kweli, mimi najua kuna washikaji wangu wa kweli watasafiri tu. Hawana noma, watasafiri tu. Yaani hata hii yenyewe washikaji kwa waje wengi sana. Sema tu imeingiliana na vitu vingi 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 tu, lakini najua tu wanangu watasafiri. Na tumefanya hivyo kwa sababu base yangu mimi ni Morogoro.
Okay.
Na yule mwanamke wangu mimi sio mtu wa Morogoro, ni Mnyarwanda. Sema tu wale ambao wakazaliwa Morogoro, na ni familia ilianzia hapa. Umeona? Kwa hiyo pia na yenyewe base yake pia imekuwa Morogoro. Kwa hiyo hatuwezi kuja kufanya daa, tunarudisha kule tulikotoka. Kwa hiyo ndio maana tumechagua hii, sio chenga tena nini, kwa sababu watu wakauliza sasa utafanya Morogoro au da? No, itafanyika Morogoro harusi yangu.
Sawa. Wasanii ni kidogo ni watu tofauti kidogo, pengine wanapata usumbufu kutoka kwa mabinti wengi kutokana na status ambayo wako nayo.
Yeah.
Lakini mkeo ni mwanamke tu wa kawaida, pengine mazingira wewe na yeye kukutana yalikuwaje?
Magumu sana.
Mm.
Kwanza ilinichukua muda sana mpaka kumpata, yaani kwa sababu hakutaka kuamini hilo, kwa sababu cha kwanza tunajulikana sisi ni wavurugaji tu, hakuna chochote, tunataka tu tumchezee mwanamke tuachane naye.
Mm.
Kwa hiyo mimi siku ambayo namuona nilitoka nikaanza kumapproach.
Mm.
Alinisumbua sana, haikuwa rahisi, alikuwa kitu rahisi kutokana na kazi zetu za sanaa. Akasema nyinyi ndo wale wale tu, kama ndo mlivyo ndo tabia zenu tu. Lakini nadhani swaga zilisaidia. Nadhani kuna vitu fulani nilimpa yeye mwenyewe akaona huyu anaweza kawa mwanaume huyu.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo tukaenda tukasumbuana sumbuana, lakini vitu vikaja vikakaa sawa. Na huwezi amini tangu tumeanza mapenzi. Sasa hivi ni kama mwaka wa 3 sasa.
Mm.
Tangu tumeanza mapenzi ndo kama hivi mpaka leo hii, lakini haikuwa rahisi kutokana na jinsi wasanii tunavyochukulika katika jamii. Kumbe sivyo hivyo. Kuna wasanii, kuna unaweza kujua wewe bwana kila msanii yuko hivyo, no. Kuna wengine mtu ana mapenzi kabisa ya kweli. Hii kazi ya sanaa isiingie katika vitu vingine vya hivi kama vya maisha, no, sio hivyo.
Okay.
Na mke na mimi pia mimi nilimuona yeye. Kwa hiyo ningeweza kumuona labda ningeweza kumuona nani?
Mm.
Ningeweza kumuona Wema, Ningeweza kumuona Lulu, ningeweza kumuona mtu yote maarufu, sijui ningeweza kumuona.
Ndio tulikuwa nakuja huko.
Lakini mimi nimemuona yeye. Na nilipomuona yeye nikasema hii ndo type ya mwanamke ambaye mimi nahitaji pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini kwa kazi zako unakutana na watu wengi ambao maarufu kama wewe, ndio maana kusema kama kina Wema, kina nani, kina nani.
Yeah. Yeah.
Kwa nini haijawa hivyo afu imekuwa mtu mwingine kabisa ambaye
Nadhani nilikuwa nitoka nimempata mwanamke wangu nikawa focused. Nikasema kwamba mimi namtaka huyu. Kwa hiyo hata nikutane na nani, lakini mimi namtaka huyu. Nadhani hicho kitu ndio kilichonisaidia. Tunakutana na watu wengi sana, lakini mimi pia kama tu umenistukia hata katika muziki wangu, mimi sinaga sana shobo na watu yani maarufu maarufu, mimi kama wanapitaga kushoto sana kwangu.
Mind sana.
Sinaga shobo hizo.
Okay.
Kwa hiyo mimi naangalia ninachokitaka.
Kwenye utundutundu wako kabla ya kumvisha pete yule binti, haujawahi kufanya vurugu na star yoyote?
Star, sijawahi kabisa, sijawahi.
Kabisa. No.
Sijawahi. Na sijawahi hata kushtuka. Yaani kwamba yani ndo huyu ndo mkali, si ndo, sijawahi kushtuka. Si kwa nini? Yaani sina vibe na hivyo vitu.
Okay. Mahusiano yako na mkeo yamekuwa na ya miaka 3, si ndio?
Yeah.
Katika miaka 3 hapo umefanya ngoma nyingi sana.
Yeah.
Kuna ngoma yote ambayo uliimba kwa sababu ya feelings za yule mkeo?
Ndio.
Ngoma gani?
Love Me. Mbona nimemshirikisha mama sana.
Kwa hiyo totally yani ni ya mama hiyo.
Ile ni ya mama ilikuwa. Kwa sababu pia nilikuwa sijawahi kurelease official track ya mapenzi. Katika mlolongo wangu wa nyimbo. Nilikuwa sijawahi kurelease official track ya mapenzi.
Ni kwa sababu ulikuwa bado hujakutana naye au?
Ni kwa sababu nilikuwa sijapata mtu sahihi wa kupoteza muda wangu kuingia studio na kurekodi nyimbo. Ndio maana kuna line anasema nisema wewe ndo sababu unafanya ni haso. Na nipa penzi basi jasho langu ni lako, na kama haujajua kifuatacho nitakupa pete ya uchumba ukawa lingishie wenzako. Niliweka hivyo makusudi kwa sababu nilikuwa najua what next.
Okay.
Yeah.
Na pengine mama anapenda kile ambacho unakifanya.
Sana. Mimi ni mmoja, mimi msanii wake bora.
Alikuwa shabiki yako kabla ya kukutana naye?
Wala hakuwahi kuwa shabiki yangu. Alafu yeye na masuala ya muziki sio hivyo. Yeye anasikizaga nyimbo zake za dini na nyimbo zake za kizungu. Haya mambo ya Bongo Fleva usimletee kabisa. Roma mwenyewe kaanza kumjua kupitia mimi. Alikuwa mjui hata Roma. Roma ndio maana namwambiaga mwanangu, yani ajibrand bado, yani bado sana. Wife mwenyewe nikamjua kupitia mimi. Yule mwenzako yule mwenzako yule nani yule. Tukio la kukumbuka ni la kutekwa tu, sababu ndo kidogo lilikuwa lina kiki kidogo. Ila nyimbo hajui. Kutekwa najua, lakini nyimbo hajui.
Unadhani anaweza akakubadilisha kwa sababu yeye anapenda gospel na nini, tukasikia bwana Bonaventure umekuwa Boni Mwaitege?
No. Anaheshimu sana, Hamna, anaheshimu sana mimi ninachokipenda na ana support kwenye kila kitu, na utani wa Roma ulikuwa utani tu, anamjua Roma vizuri na kwanza ni yani yeye ndio mshikaji wake. Kwa sababu anampenda Roma kuliko mimi. Yaani mimi mwenyewe naona kama mimi nazingua hivi. Kwa hiyo yani inatokea. Kila kitu kiko sawa, lakini hawezi kunishawishi mimi niende nikaimbe gospel. Na muziki mimi naufanya mimi ni passion yangu, ni kitu ninachokipenda. Na yeye anajua hii ni kazi yangu na niingizia riziki. Kwa hiyo anaiheshimu na anaisupport 100%. Cha mwisho tu ndio hatujagusa.
Basi piga mwisho.
Bwana, cha mwisho kabisa ndio tukitoka tutakuja kigusa. Cha mwisho au sio? Bwana, shukrani sana kwa harakati za Bongo, au sio? Salute sana mzee, na nashukuru sana jamani kwa support yenu. Ndio hivyo, tumeamua safari moja inaanzisha nyingine, tumeanza kwenye engagement, tunakuja kwenye ndoa. Masuala ya muziki yanaendelea, Stamina yanabaki kuwa Stamina, muziki wa Stamina unaendelea kuwa muziki wa Stamina. Maisha ya ndoa yanabaki kuwa maisha ya ndoa. Shukrani kwa kila mtu ambaye ana support kazi za Stamina, kazi za Roma, kazi za Rostam as Rostam. We out.
Bwana, hapo kuna swali moja hapa. Kuna watu wengi wanadhani kwamba, yani Watanzania wengi wanadhani ile kwamba Stamina akiingia kwenye ndoa kama atapotea hivi kimuziki, kwa sababu pengine labda kuna mademu ambao walikuwa wanakushobokea, wanakusikiliza, wanakufuatilia, wanaamini kwamba da, siku moja kama mimi nitakuwa na Mnyamwezi huyo.
Lipi tena? One day nitakuja kumkamata niga. Kama ndio hivyo angekuwa shapotea Roma mpaka sasa hivi. Maana sema nitagombana na Maiva, nikausha tu mwanangu. Maana jamani. Angekuwa shapotea Roma, hamna, kila kitu kinabaki kwa vile. Cha msingi ni wewe tu unachodeliver. Hivyo vitu hata haviingiliani. Cha muziki utaendelea na kama kawaida. Tena na sasa hivi ndo speed itazidi. Na hivi mama yupo nyuma tena. Sasa hivi ndo speed itazidi.
Au sio?